Uhali gani mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika makala maalum ambapo siku ya leo tutakwenda kuangazia wanawake waliojikita katika masomo ya science na vile ambavyo wameweza kubadilisha ulimwengu kupitia sekta hiyo.
Kutoka katikati ya Tanzania, hapa ndipo yalipo makao makuu ya nchi. Sauti ya Matumaini katika anga la usikivu. Tunakutambulisha kwako AWR Tanzania 105.3 FM Dodoma, sauti ya matumaini.
Ni miaka takribani 10 sasa tangu ulimwengu kuanza kutambua kwa upekee siku ya mwanamke na mabinti waliojikita katika science na kuifanya siku hiyo kuwa maalum kwa ajili ya kuhamasisha mabinti hususan walioko shuleni kusoma masomo hayo ya science kwa kuchukua mifano kwa wanawake wenzao waliofanikiwa katika sekta hiyo. Wakati idadi ya Watanzania wote ikiwa milioni 61, idadi ya wanawake ni milioni 31 na point kadhaa, ambayo ni sawa na asilimia 51. Lakini idadi ya wasichana na wanawake katika science bado ni ndogo, kwani kwa sasa ni asilimia 38 tu ya wanawake nchini Tanzania waliojikita katika science. Profesa Julie Makani kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, ambaye ni miongoni mwa wanasayansi waliofanya tafiti mbalimbali juu ya ugonjwa wa sickle cell, yeye anaeleza nini cha kufanya ili uwe mtafiti na mbobezi katika masuala ya kisayansi.
Ili wanawake na wasichana waweze kupiga hatua katika sayansi, tunapaswa kutambua changamoto zilizopo na kuzitatua. Mila na desturi za kijamii, ulinganifu na majukumu na familia na ya kazi, upendeleo wa kijinsia, rasilimali na fursa ambazo ni finyu, na ukosefu wa wanawake katika nafasi za uongozi. Ningependa kusema kwamba ukiangalia serikali yetu inayoongozwa na President Samia Suluhu Hassan kama mwanamke ni mfano mzuri na ni kitu cha kujibobea. Lakini pia tuangalie, tuzunguke, tuangalie meza kuu na kusema kwa nini hamna wanawake wengi katika sehemu hii. Ni kitu ambacho lazima sisi kama wanawake, nyinyi kama wasichana, tuangalie na tujiambie kwamba lazima tubadilishe ili baada ya miaka 5 hapa kuwe kuna wanawake wengi ambao wako kwenye sehemu za uongozi. Sasa labda niwaulize, kwa nini tunataka kutafuta umahiri au kutafuta kwa nini uingie kusoma sayansi? Ya kwanza ni kwamba unataka kutafuta suluhisho la changamoto la jamii. Kama kwangu mimi ilikuwa ni afya. Mimi nina ndugu zangu ambao walizaliwa watano, watatu walikuwa na sickle cell na wote watatu walifariki. Kwa hiyo mtu unajiuliza ni nani ambaye anastahili kutatua matatizo ili watu wasiendelee kufariki. Kwa hiyo hiyo ni sababu moja kwa nini unataka kuingia kwenye sayansi. Labda kuna changamoto ya afya, labda kuna changamoto ya maji, labda kuna changamoto ya umeme. Kwa hiyo hiyo ni sababu moja. Sababu nyingine ni kwamba unatafuta maarifa mapya. You want to generate scientific knowledge. Vitu ni vingi ambavyo hatujui suluhisho ni nini. Kwa hiyo watu wengine ni kwamba ni wao hawataki kwenda kwenye jamii, lakini wanakaa wanaangalia, wanasema hiki kwa nini kiko hivi? Na hii ndio changamoto ya, no changamoto, mwanzo wa ubunifu, kuangalia, kujifikiria na kusema kwa nini kuna tatizo hili na jinsi gani naweza nikatatua hili tatizo. Lakini ni muhimu kuhakikisha elimu bora na fursa za programs za STEM, sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati zinaboreshwa. Mimi nilipata bahati kama nilivyosema kusoma Weruweru, shule ya wanawake ambayo ilibobea kwenye sayansi na biashara. Ningependa kutambua mwalimu mkuu wetu wa Weruweru wa enzi hizo alikuwa anaitwa Mama Maria Kam. Naomba tumpigie makofi ingawa hayupo, lakini wherever she is anasikia. Pia kama nilivyosema nilipata sayansi, nilihitimu sayansi Imperial, nikaenda nikafanya kazi Oxford. Na kitu ambacho nimejifunza wakati wote na kila ninapoenda nikirudi nahakikisha kwamba Ajira yangu na mchango wangu Muhimbili unaendelea. Na kitu nilichojifunza ni kwamba ni muhimu kujifunza kutoka mtu yoyote, kutoka mtu ambaye ni yuko chini yako, kutoka mtu ambao mnaona uko sawa, kutoka mtu ambao yuko juu yako. Ni muhimu kuthamini mchango wa mtu yoyote ambaye unakutana nayo. Pia ni kujifunza kwamba elimu haina mwisho. Hata ukiwa una PhD, hata ukiwa una masters, hata ukiwa una degree, hata ukiwa una nini, elimu haina mwisho. Na ukiweka akili yako iwe wazi, utajifunza kila siku na elimu yako haitaisha. Nafikiri ili wanawake wafanikiwe katika sayansi, tunahitaji kudhibiti mitandao ya ushauri na misaada. Tunapaswa kuwa na walimu, wasimamizi na walezi, watu wa kuongoza, role models. Wewe kama msichana ukiwa darasa la 5 au ukiwa form 5 au ukiwa unafanya kazi, jaribu kuangalia na kusema kuna wanawake, mwanamke fulani nimempenda. Kwa nini nimempenda? Kwa sababu ana mafanikio. Angalia anachofanya, jifunze, muige, nenda kama una uwezo, nenda umwambie kwamba ninapenda unachofanya. Halafu kama wewe ni role model, kazi yako ni kuhakikisha kwamba wale ambao wanakutaka kuwa kama wewe hawawi kama wewe tu, lakini wanakuzidi, wanakuwa zaidi ya wewe. Pia tunahitaji kama wanawake kushiriki kikamilifu katika sekta mbalimbali ili kuendeleza maendeleo ya Tanzania. Hatuwezi kama wanasayansi kubaki tu kwenye sayansi yetu, kubaki tu kwenye chuo, kwenye taasisi zetu. Ni lazima tuhakikishe kwamba sayansi tunayoifanya inaleta mabadiliko kwenye sekta mbalimbali kama ya afya, mabadiliko ya uchumi, kilimo, teknolojia ya habari na mawasiliano na sayansi ya takwimu pamoja na mawasiliano ya kisayansi. Mimi nimejifunza mengi kwa kushirikiana na waandishi wa habari, kwa sababu haina maana kufanya sayansi, kufanya machapisho kama watu ambao wanaumwa huo ugonjwa au jamii ambayo inasumbuliwa na hilo tatizo hawezi kuelewa. Kwa hiyo ni muhimu kushirikiana na wanahabari au waandishi wa habari ili kuweza kutafsiri sayansi ili ieleweke na jamii.
Juliana Marco ni mhandisi wa mifumo ya kompyuta ambaye pia ameanzisha mpango wa kukusanya mabinti wadogo na kuwaingiza katika mchakato wa kwanza kutengeneza robots. Hapa anaeleza namna mabinti hao wanavyofurahia mchakato huo ambapo watashindanishwa zaidi ya nchi 90 duniani.
Naitwa Juliana Malko, mimi ni mhandisi wa masuala ya uchambuzi wa mifumo ya kompyuta na mawasiliano, lakini pia ni mentor wa vijana wa kike ambao tupo nao katika maandalizi na utengenezaji wa robotics ili waweze kushindana na nchi zingine mbalimbali zaidi ya nchi 190 duniani. Katika swala la utoaji wa mafunzo haya ya robotics kwa hawa vijana, kwanza kabisa napenda jamii iweze kujua kwamba vijana hawa wakati tunawatafuta hatukuwa tunajua background zao. Ni vijana, ni wanafunzi ambao wametoka katika shule mbalimbali, tena shule za serikali, lakini pia hawakuwa na uelewa wowote masuala mazima ya robotics au science kiujumla. Kwa hiyo katika kuwakutanisha tumeweza sisi wenyewe kushangazwa kwamba ni namna gani wameanza kuwa na kiu na hamasa zaidi katika kujihusisha na masuala ya STEM. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba watoto wa kike wengi wakipata fursa mbalimbali za kuingia katika utengenezaji wa vitu mbalimbali vinavyohusiana na masuala ya science, basi hamasa itaendelea kuzidi zaidi ndani yao na hatimaye tutapata watoto wa kike wengi ambao watakaojihusisha na masuala haya ya STEM na hatimaye baadaye kuweza kuongeza idadi kubwa ya wanawake katika fani hizi ambazo zinaaminika miaka mingi ni fani ngumu, ni fani kwa ajili ya wanaume.
Kwa hiyo ni wito wangu kwa watoto wa kike, kwanza ni kuwa na uthubutu, lakini pia unapoona taarifa ambayo inahusu swala lolote la masuala ya sayansi, basi usiogope, usirudi nyuma ukasema kwamba hii ni kwa ajili ya watoto wa kiume. Hapana, wapo watoto wenzenu kama mlivyoweza kuwaona ambao ni wa kike na wanafanya vizuri na hawakuwa na uelewa wowote, hawakuwa wanajua kitu chochote. Lakini baada ya kukutana pamoja tukawapa tu idea kidogo, wao walielewa ni nini wanachotakiwa kufanya, na hatimaye kama mmevyoona robot inafanya kazi zile ambazo wamewaelezea wenyewe. Kwa hiyo ninatoa wito kwa watoto wa kike zaidi, unapoona fursa ichangamkie fursa, usikae nyuma, changamkia fursa licha ya changamoto ambazo zinaweza zikawa zinawakabili, lakini pale unapoona tu kuna fursa, basi usijiache nyuma. Fata fursa, pata taarifa mbalimbali zinazohusiana na hiyo fursa, na hatimaye kuweza kufanya vizuri au kujihusisha na hiyo fursa, mwisho wa siku uweze kuingia au kuwa sehemu ya matengenezo ya kitu chochote ambacho kinahusiana na fursa hiyo. Sambamba na hilo, bado tunaendelea kuiomba serikali kuweza kuongeza juhudi na sapoti zaidi kwa wadau mbalimbali wanaohusika zaidi na utoaji wa mafunzo ya masuala ya sayansi, teknolojia, uhandisi na mahesabu, ili tuweze kutimia, kama sio kufikisha kabisa usawa wa kijinsia katika hizi fani, lakini basi angalau tuweze kukaribia kufikia usawa wa kijinsia katika fani hizi kwa wanawake na wanaume.
Ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Juliana Marco yeye pia anatueleza historia yake ya kimasomo mpaka kuwa muhandisi, ambapo ametoka katika kijiji kilichokuwa hakithamini elimu hususan kwa wasichana.
Historia yangu ni ngumu, lakini sio ngumu sana pia. Mimi kwanza nimezaliwa na kukulia katika mazingira ambayo ni ya kijijini, na bahati nzuri niseme sio mbaya, wazazi wangu hawakuwa na elimu, lakini walipenda na kuamini sana kwenye elimu. Licha ya kwamba hawakuwa na elimu, walifanya kazi kwa bidii, shughuli mbalimbali, biashara, ili kuwezesha niweze kuingia shuleni na hatimaye kufikia ndoto yangu. Kijiji nilichosoma hapakuwa na hamasa ya mtoto wa kike hata kufikia sekondari. Kwa hiyo watoto wengi wa kike walikuwa wakifikia darasa la 7 wanaona, yani huyu aliyefika darasa la 7 angalau huyo ndo tunasema kwamba ni mtoto wa kike ambaye amejitahidi katika swala la elimu. Lakini wengi walikuwa wanaishia darasa la 3, la 4, la 5, la 6 wanaolewa. Kwa hiyo namna pekee walioona ni rahisi kwao ni kuolewa. Kwa kwangu mimi nilikuwa ninatamani sana kuwa wa mfano, kuwa binti wa mfano katika kijiji ni ambacho nimechokulia. Kwa hiyo nilitamani kufanya vitu ambavyo vitahamasisha watoto wengine wa kike. Na kupitia hilo hata shule ambayo nimesoma haikuwahi kutoa mtoto wa kike ambaye aliyefaulu masomo ya science kwenda form 5. Kwa hiyo kwa mwaka wetu tukapatikana wasichana wawili tu. Kwa hiyo hiyo iliendelea kunionyesha kwamba inawezekana. Na baadaye nimesoma degree yangu ya kwanza ya masuala ya uchambuzi wa mifumo ya kompyuta na mawasiliano, na baadaye nikapata ajira serikalini, nikafanya kwa muda mfupi, lakini pia nikapata scholarship ya kwenda kusoma nje nchini China, na nikafanya vizuri na kurudi Tanzania kuona kwamba nina kila sababu ya kuitumikia taifa langu. Lakini safari yote hiyo imekuwa na vikwazo kama mtoto wa kike, kwa sababu katika mazingira ambayo tunaishi, jamii zetu nyingi bado hazitambui uwepo na umuhimu wa mtoto wa kike, hususan katika swala zima la elimu. Wanaona option iliyopo mtoto wa kike kuliko kupata shule elimu ni bora aolewe. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo ipo katika jamii zetu, katika ngazi ya familia na mpaka jamii yote inayotuzunguka. Lakini changamoto nyingine ni ile kwamba unakuta walezi ambao unaowaamini hawakuamini. Mimi ninashukuru Mungu kwa sababu mama yangu licha ya kwamba hakusoma, baba yangu licha ya kwamba hakusoma, lakini siku zote anakuambia kipaumbele cha kwanza mpaka cha 10 ni elimu, ni elimu, ni elimu. Kwa hiyo elimu waliitilia mkazo sana. Lakini sambamba na hilo, kuna changamoto ambazo mimi nilizipitia kwenye shule ambayo nilikuwa nasoma kipindi hicho. Hapakuwa na maabara ambayo ilikuwa na vifaa vya kufanyia mazoezi ya kisayansi. Kwa hiyo tulifanya mtihani ambao wanaitaga alternative to practical. Yaani sikuwahi kuona kifaa hata kimoja cha sayansi katika maabara, na hatukuwa na maabara. Lakini pia ufinyu wa vifaa, vitabu vya sayansi ulikuwa ni mchache. Tulikuwa na vifaa na vitabu vichache sana vya sayansi.
Kwa hiyo hivyo hivyo vichache kuanzia form 1 mpaka form 4 tulikuwa tunatumia. Lakini pia uwepo wa walimu ambao ni wabobezi zaidi katika masomo ya sayansi, na hasa walimu wa kike ambao walimu wa kike wanasimama kama mfano. Kwa hiyo hizo ni changamoto chache ambazo ninatamani kushare na jamii iweze kuona, lakini kwa sasa watu ambao wamepiga hatua wanajitokeza zaidi kuweza kuhamasisha kama sisi ambavyo tupo hivi, kwamba tunawahamasisha na kuwaonesha kwamba inawezekana. Kwa hiyo wewe mtoto wa kike, wewe mzazi, mlezi na jamii yote mnaonisikiliza na kuniangalia sasa hivi, ni kwamba inawezekana kwa mtoto wa kike. Na mtoto wa kike, fata ndoto yako, usikatishwe tamaa, inawezekana.
Hapa anatoa wito kuwahamasisha mabinti kupenda masomo ya sayansi kwani ni jambo linalowezekana.
Ninaendelea kuhamasisha watoto wa kike zaidi kuweza kupenda masomo ya sayansi, yanawezekana kwa kuwa wapo wengine tayari ambao wanaweza.
Radhia Fidels ni muhitimu wa kidato cha 4 na ni mmoja wa timu ya First Global Challenge ambao hao wamejiunga na wamejikita katika science, na hapa anaeleza kile wanachofanya katika kundi lao.
Mimi ni mwanafunzi ambaye niko na wenzangu kama team members ambao tumeshawahi kushiriki katika First Global Challenge, yani FGC, tukirepresent timu ya Tanzania. Mimi na wenzangu tumeunda kitu kikubwa sana katika hasa masuala ya science, ambayo ni kitu tumekuja nacho ambayo ni robot. Robot imekuwa controlled katika hii challenge au kutoka kwenye hii First Global Challenge kutoka huko private sector ambayo ya Marekani ambayo inaitwa Rev Robotics. Imekuja na vifaa ambavyo hivyo vifaa vinataka wanafunzi wa science wanaohusika na mambo ya science wa interested zaidi au build interest zaidi katika masuala mazima mambo ya STEM na science yote. Lakini pia hivi vifaa wanavyovileta hawaleti tu wakiwa wameviunga, ni sisi ambavyo tunavichukua na vikuviunga kwa pamoja, tunavicontrol, tunaweka motors, battery na kila kitu ili kuweka. Hii hapa First Global Challenge pia inahusisha theme tofauti tofauti, maana mashindano yanafanyika kila mwaka ambayo ni competition ya nchi zaidi ya 190, yani 191 na kuendelea. Kwa hiyo hizi hapa una compete na nchi nyingine ukiwa unawakilisha timu ya nchi yako, lakini pia hiyo theme inatolewa kila mwaka, inakuwa tofauti. Kwa mfano mwaka juzi ilikuwa Hydrogen Horizon na mwaka jana ilikuwa Feeding the Future, ambao Feeding the Future tumekuja kurepresent hapa.
Radhia anaeleza kile kinachomvutia katika science, huku akiitaka serikali kutoa hamasa kwa kuboresha mazingira ya ujifunzaji kuwa marahisi ili kuwavutia wasichana wenzao.
Kilichonivutia kama msichana kujiingiza katika masomo ya science ni kwamba napenda, mimi kwanza napenda science, alhamdulillah kwa hilo, lakini pia science ni kila kitu. Maana sasa hivi nchi yetu na ukiangalia dunia kwa upande wote, globalization kwa upande mzima, utandawazi unaingia kwenye mfumo, unaingia kwenye teknolojia. Kwa hiyo ni better niwe interested zaidi kwenye mambo ya science, maana ndio nchi inapoelekea huko na ni mifumo mizima inaingia huko. Kwa hiyo ndio maana nikaa interested zaidi. Tunashukuru sana serikali, hasa hii serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Wizara ya Elimu akiwemo Dr. Adolf Mkenda ambaye ni waziri wa elimu pamoja na naibu waziri wake Ridhiwani. Tunashukuruni sana kwa kutujali na kututhamini na kuonyesha kwamba kuna uwepo wetu sisi kama wanasayansi, hasa wasichana, kuparticipate kwenye vitu kama hivi, mambo ya STEM subject ambayo ni Science, Technology, Engineering and Mathematics. Nilikuwa pia naomba support kubwa sana kutoka serikalini kutusaidia sisi ni wasichana, lakini pia women also overall country, kutusaidia kutuwezesha, maana hizi saa nyingine zinakuwa ni private sector zinaweka wao wenyewe. Sasa tulikuwa tunaomba kabisa support kubwa, kwa sababu wao ndio watakaotuwezesha tuweze kufanya vizuri na kutuwezesha hata kama kutakuwa kuna uhitaji au kuna msaada kutoka kwao, tuweze tukafanya vizuri hizi STEM subject. Robot kama mnavyoona ni instrument tofauti tofauti zilizotoka kama tulivyosema kwenye Rev Robotics ambazo zimetolewa kwa nchi ya Marekani kuja kucompete. Hii ni extrusion, hizi ni extrusions zina act kama mfupa kutengenezea robots, lakini pia kuna hizi bracket nyeusi kama mnavyoziona zime act as ku prevent au kuondoa disabilities, yani kuwa na stability nzuri ambayo inaweza kufanya robot ikahimili mwili wake. Lakini pia kuna hizi wheels ambazo zinaweza kusaidia kwenye movement, robot kufanya movement kutoka sehemu moja hadi nyingine. Lakini pia kuna chain ambazo zina work pia as movement zinazosaidia matairi kwenye hizi sprockets. Lakini pia kuna nyaya nyingine huku tumeunganishia na battery, kuna control hub ambayo ina act as a brain, lakini pia kuna expansion hub ambayo ina act as extension kuunganishia waya kwenye mota mbalimbali na battery ambayo inaweza kufanya robot kuwork.
Pia kuna hizi balls kama mnavyoona, kutokana na theme yetu ya Feeding the Future, hii ball will act as water, lakini pia hii hapa ball nyingine mnavyoiona will act as energy, ambayo energy ukicombine na water unapata nini? Produce the food, ambayo tumesema kauli mbiu yetu ni nini? Feeding the future. Kwa hiyo kunakuwa kuna game linachezwa kabisa, nyewe mnaandaa kila kitu. Hii mipira ina act as a symbol, only symbol. Sio kwamba ni energy au ni water, ila ina act as a symbol ambayo inaweza kuproduce game ikawa Feeding the Future, ili kuondoa janga la njaa kwa ujumla duniani, Afrika na Tanzania pia.
Neema Adriano Ngolo, mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo cha ufundi VETA, yeye anaelezea mfano wa taa za barabarani waliouandaa kama timu ya wasichana wanaosoma masomo ya ufundi wa umeme katika chuo hicho.
Jina naitwa Neema Adriano Ngolo, natokea chuo cha VETA Dodoma, niko mwaka wa pili, nasoma fani ya umeme. Siku ya leo kwenye haya maadhimisho, kuna modo tuliandaa katika hayo mafunzo tuliyoyapata hapo shuleni kwetu. Mafunzo tuliyoyapata, kuna modo tukaiandaa kwa ajili ya kuja kuelimisha jamii pamoja na wanafunzi wenzetu kuhusu alama za barabarani. Na huu hapa ni mfano wa barabara yetu ambayo hapa ni kama junction ya makutano ya barabara nne, ambayo huku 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 pamoja na huku, na hizi hapa ni zile traffic light za kule barabarani. Hii hapa ni kama junction ambayo hii hapa inatumika kuwaongoza wale wanaotumia vyombo vya moto, ambayo utumikaji wake tunaona hapa kuna taa hizi ziko za rangi tatu, ambayo hii hapa ya rangi nyekundu ikiwaka ya upande wa mbele itawaka na wa upande wa nyuma, ambazo hizi nyekundu zikiwaka zinaonyesha kusimama, manake wa upande wa huku na wa upande wa huku watasimama, ambako upande wa huku na wa huku zitawaka kijani, itaonyesha hawa wanatakiwa kuendelea na safari. Baada ya hapo, kutokana na huo muda ambao uliowekwa, hizi za njano zitapiga kama dim light, ambazo hizi hapa zitaonyesha kwa wao kwa upande wa kijani zitaonyesha ya kwamba wanatakiwa kustop, na hawa huku ambao waliowashiwa nyekundu wajiandae kwa ajili ya kwenda na safari. Pia kuna hizi taa ndogo ndogo tunazoziona ziko pembeni ya barabara. Hizi hapa, hizi zikiwaka nyekundu, hawa watembea kwa miguu wanatakiwa wasimame, na ikiwaka hii kijani, hawa watembea kwa miguu wataruhusiwa kupita, ambako huku kwenye hii junction yetu hizi nyekundu zitakuwa zimewaka za kwa upande wote kwa ajili ya kustopisha haya magari yote, kupunguza ajali.
Lakini binti huyu anaeleza kile hasa kilichomgusa mpaka kujikita katika masomo ya umeme, huku akitoa wito kwa wasichana wengine kujiingiza katika masomo hayo ya sayansi.
Kilichonivuta kusoma hii fani ya umeme baada ya kuona wasichana wengi huko mtaani wanaogopa, na hii imeonekana kwamba ni ya kiume tu, mimi nikavutiwa kuja kusoma hii ili kuja kuwavutia wasichana wenzangu na wao waone ya kwamba wasichana tunaweza na kwamba umeme tunaweza, sio kwa wavulana tu, hata wasichana pia. Wito wangu kwa wasichana ni kuwashauri ya kwamba masomo haya hapa sio kwa ajili ya wavulana tu, hata wasichana pia tunaweza. Kwa hiyo waje kwa wingi wajifunze, na sio magumu, ni mepesi tu. Hivyo wakaribie sana, tunawakaribisha.
Uhamasishaji unaanza katika umri mdogo. Hapa tunaye mwanafunzi wa darasa la 7, Zara Diwani, kutoka shule ya Feza. Anaeleza mfumo mzima wa robot ambao yeye na wanafunzi wenzake wameutengeneza.
Kwa majina naitwa Zara Ismail Diwani, ninatokea Feza Schools Dodoma, niko darasa la 7. Leo niko hapa mbele kuwaelezea kuhusu robots. Mnajiuliza robots ni nini? Robots ipo hapa kutusaidia sisi kama binadamu. Binadamu wana vitu vingi vya kufanya. Vitu ambavyo vya kufanya vingine vinafanyika kwa binadamu, vingine sio lazima binadamu afanye. Binadamu anaweza kutumia robots kama kumsaidia yeye kwenye vitu ambavyo ni hatari sana kwa binadamu kufanya. Robots, mfano wa robots tuko hapa, mfano wake. Mimi na marafiki zangu tumetengeneza hii robot kama mfano. Mfano wa robot ni huu hapa. Robot za helicopter. Na pia robot inatusaidia kwenye community yetu. Robot inatusaidia kwa kwanza kurahisisha maisha ya binadamu, pili kutusaidia sisi binadamu kwenye activities zetu za kila siku.
Hii robot tumetengeneza kwa mfano wa helikopta. Hii robot tumetengeneza kwa mfano wa gari. Haionekani, lakini hii imetengenezwa kwa mfano wa gari. Tumetengeneza hii robot pia tumetengeneza kwa mfano wa mtu yupo kwenye mgongo wa farasi anaendesha farasi. Hii pia tumetengeneza kwa mfano wa baiskeli. Baiskeli hizi ambazo nyuma zina viti vya watu kwa kukaa. Hii tumetengeneza mfano wa zile bomu za zamani. Na hii pia tumetengeneza kwa mfano wa hii miradi yetu tutaiendeleza, na pia tunashauri kama watoto wa taifa la kesho, tunashauri government yetu izingatie vitu kama hivi vya robots ili kutusaidia sisi wa Tanzania.
Siku chache tu zimepita tangu maadhimisho ya siku ya wasichana na wanawake katika sayansi, ambapo waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete akaainisha namna serikali inavyopambana kuongeza idadi ya wasichana katika STEM.
Kundi la wanawake na wasichana ni kundi ambalo takriban linatengeneza asilimia 49.7 ya watu wote duniani. Aidha, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, kwa Tanzania wanawake na wasichana ni asilimia 51.3. Hivyo kiwango cha kundi hili kinachoshiriki katika nyanja hizi za kazi za STEM duniani zinakadiriwa kuwa asilimia 33 pekee. Kwa upande wa Tanzania, kiwango cha kundi hili kinachoashiria katika nyanja za kazi za STEM kinakadiriwa kufika asilimia 36. Kutokana na ushiriki wake mdogo, nchi mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania zinatekeleza juhudi mbalimbali zinazolenga kuweka mazingira wezeshi ya kumotisha msichana na wanawake katika ushiriki wao wa nyanja na kazi za STEM kwa kutumia vipaji na uwezo mkubwa wa wanawake na wasichana katika sayansi kutaboresha uwezo wetu kama nchi katika kushughulikia changamoto za kiuchumi na kijamii.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kwa kufikia hapo siku hii ya leo kupitia makala hii ya wasichana katika sayansi, hatuna la ziada. Ni imani yangu kwamba umejifunza mengi kupitia mifano hiyo ya wasichana ambao wamejikita katika sayansi. Kwa wakati wote huo ulikuwa na mimi naitwa Eliesa Kimweri, msimulizi na mwandaaji wa makala haya. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.